Sio kwamba wazazi wangu walipenda wote kwamba niwe padre, hata na ndugu zangu wengine, hata mama yangu yeye alipenda, yani kila akikusaidia anasema, sijui kama kweli mwanangu mke wako atakuwa anakusaidia hivi, acha tu tufanye. Anajua ninasoma seminari, lakini anasema, sijui kama mke wako atakuwa anakusaidia hivi. Siku nyingine unaenda likizo, mama anasema, nimeona kale kabinti kale kangefaa sana kuwa mkamwana wangu. Naambia mama, lakini si nimeshakwambia ninasomea upadre. Eh, sawa tu, lakini sina mimi najieleza tu. Kale kabinti kale kingefaa awe mkamwana wangu. Na bahati mbaya ama nzuri, yule binti akafahamu na akawa anakuja nyumbani, haka kabinti haka awe mkamwana wangu. Nasema mama, sinasomea upadre. Mama hakutaka, baba akataka. Kwa hiyo familia iligawanyika, lakini mwishoni wanasema ni chaguo lako mwanangu, Mungu akubariki. Ndivyo hivi nimejikuta niko askofu wa jimbo la Musoma. Sasa ni miaka 17. Mengi tumeyafanya pamoja, mengi. Ninashukuru sana katika hii miaka 17. Mimi ninashukuru amani. Amani kilichokuwa kipaumbele changu kikubwa sana. Amani, tunaposema nendeni na amani. Wakati naingia hapa ilikuwa watu wanatoka, watu wachache wanakuja kusali kanisani kwa sababu ya vita vya koo. Sasa hivi havipo. Mimi namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu amesikiliza sala yangu. Namshukuru Mungu na nyinyi wana jimbo la Musoma mnaotoka kwenye maeneo ambayo yanapigana sana, mmeweza kusikia neno la Mungu linaloongelea amani. Hakuna maendeleo bila amani. Kwa hiyo amani imekuwa ni chanzo cha maendeleo. Nimekuwa nikipambana pia na mila za ambazo mimi ninaziita ni mila nzuri, lakini ni vizuri tukazikristitisha, tukazipa hadhi ya Ukristo, hadhi ya Ukristo, tukatengana na hiyo desturi ya kumnyanyasa mwanamama. Tabia na mila na desturi ya tohara hii bado naendelea kuipiga vita, na hasa kwa akina mama, kwa mabinti. Sababu zinaeleweka, sababu zinaeleweka. Nyinyi mnaiita ni kukomaa, mimi ninaiita ni kunyanyasa akina mama. Kwa mwanaume sina ugomvi, na ndio maana hata kanisa limeanzisha tohara mbadala. Kwa mwanaume inajulikana ni kwa sababu za kiafya, kwa mwanamke hapana. Kwa mwanamke ni mateso. Hii tutaendelea kuipiga vita mpaka atakapoinuka, na ninaamini Mungu atasikia. Mungu atasikia kama ambavyo amesikia magomvi na mapigano yameisha. Basi mwaka huu kama tulivyosema ni yubilei kuu 2025. Niwaombe tuendelee kuishi katika hayo matumaini ya kumsikia Mwenyezi Mungu wakati wowote anavyotaka yeye na tunavyoitikia sauti yake. Mniombee mimi nipate kufanya kazi yangu vizuri bila vishawishi vyovyote, bila tuhuma zozote, niwe na nguvu ya kuzuia mawimbi yoyote ya kisiasa.